Ni klabu ya Yanga Sports ilianzishwa miaka 80 iliyopita kwa lengo la kutoa burudani ya soka kwa wanachama wa klabu hiyo, na jengo lao lilijengwa kwa ajili ya timu za mpira wa miguu na burudani nyingine. Mchango mkubwa ulitoka kwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, hayati Abeid Amani Karume. Azam TV imefika makao makuu ya klabu hiyo na kuzungumza na wazee wa klabu hiyo ili kufahamu inamkumbuka vipi hayati Karume kwa mchango wake wa kufanikisha kuzungumza na baadhi ya wazee walikuwapo katika kipindi jengo hilo linajengwa. Hashim Mwika ni miongoni mwa wazee wa klabu hiyo na hapa anaeleza namna ambavyo hawatamsahau hayati Karume kwa mchango wake.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mzee Amani Karume, sisi wanachama wa Yanga, sio mimi tu, wanachama wa Yanga hatutomsahau Amani Karume mpaka tunaingia kaburini, kutokana na mchango wake aliyotutekelezea katika Dar es Salaam hii na katika nchi hii na katika michezo hii tu. Ndo maana miaka hii tunasuasua kwa sababu tuna viongozi, hatukatae kama hakuna viongozi, lakini sasa hivi uongozi uliokuwepo katika serikali hatufichi. Sisi Yanga hatustahili kusuasua katika mji huu wa Dar es Salaam au katika serikali hii ya Tanzania au ya CCM. Sisi ilikuwa twende moja kwa moja, tunachokiomba cha kheri tupatiwe kheri zetu. Kulikuwa hakuna sababu ya kunyimwa kiwanja hichi. Hata wakati huo tulipojenga nyumba hii, watu vile vile walituwekea ukilitimba kwamba hapawezi kujengwa nyumba hata ya chini. Lakini alikuja Sheikh Amani Karume, alikuja na watu wake, wakaja pakakaguliwa, pakaelekezwa kwamba panaweza kujengwa hata ghorofa 15 na nyumba ndio hii imejengwa. Sasa hivi sisi si watu wa kusuasua, tunaomba kiwanja kwa sababu tuna imani hapa Jangwani kuna viwanja vya sehemu mbili, kuna kiwanja cha serikali na kuna kiwanja cha Yanga. Lakini viongozi wetu wa sasa hivi wanatubania. Lakini sisi wakati wa watu serikali ya ukoloni kama Yanga Afrika tulikuwa tumejitolea hata tuchinjwe, lazima tudai nchi yetu na tupate uhuru wetu ni sisi, na tuliifanya hiyo kazi. Mimi binafsi yangu nimeweza kupakia mama mmoja mkubwa na mtoto mmoja wa Kibagamoyo, tunampakia bi mkubwa mmoja, tunakwenda naye Mbweni, tunamteremsha, anapakiwa ndani ya ngalawa, anapelekwa Zanzibar kupeleka mchango katika serikali ya Zanzibar, katika chama cha Zanzibar. Na hapa Dar es Salaam tuna chama chetu cha tano, tumejitolea vile vile. Leo imepatikana serikali, wale waasisi wameondoka, waliobakia sisi wanatunyanyasa nchi hii. Tunataka kiwanja, kiwanja sio cha mtu mmoja. Kiwanja sisi tunajenga kama tunajenga, lakini kitafaidika serikali yenyewe itafaidika, nchi yenyewe itafaidika, wananchi wenyewe watafaidika. Hatuoni sababu sisi wa kutuzungusha zungusha mara mpira mara hivi mara hivi. Kwa hiyo tunaona wanatunyanyasa. Amani Karume, Sheikh Amani Abeid Karume, sisi ametuwekea kumbukumbu. Kama si yeye sasa hivi tungekaa wapi?